Yes, kuna video ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, ni moja kati ya video ambazo pia zimeendelea kushtua watu wengi zaidi, na hii ni mara baada ya kutokana na zile tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana pia kwamba Aziz Ki pamoja na Mobetto ni wapenzi, na wameweza kudhihirisha kabisa kutokana na video hizi, lakini pia imeweza kuaminisha watu wengi zaidi, lakini kulikuwa hakuna uhakika zaidi wa kwamba hawa washafunga ndoa, lakini pia na mambo mengine yanakuwa yanaulizwa ulizwa sana. Sasa kupitia kipindi cha Leo Tena ambapo aliweza kufanyiwa mahojiano, mama mzazi wa Hamisa Mobetto aliweza kuyafunguka mengi sana kuhusiana na sakata hili na swala zima la ndoa hii. Bana, inasemekana kwamba ndoa ilishafungwa kitambo sana, mpaka sasa ni takriban kama miezi 4 hivi ilishapita. So tukasikiliza interview hii ambayo iliweza kufanyika na watangazaji kutokea pale Clouds kipindi cha Leo Tena.
Jamani, asante. Kuna watu wana hofu, wanahisi pengine ndoa imeshafungwa kabisa, maana ndoa za Kiislamu ukiona natangazwa hivi kwa ukubwa, ujue tayari washafunga ndoa kimya kimya kupisha husda.
Ndoa ni siku nyingi kwa kweli, ila sasa si ya kuhalalisha hivyo, lakini ile ndoa yenyewe ni siku nyingi.
Ilishafungwa. Mwenzangu Husda. Watu wana mambo mengi.
Na huku zao.
Kwa hiyo Mama Mobeto, hiyo ndoa ilifungwa kimya kimya, hakuna hata mtu yote alioalikwa.
Sasa sisi hapa si nyumbani kwao.
Nasema ilifungwa kimya kimya, hakuna watu walioalikwa, ilikuwa ni nyinyi tu.
Walikuja baadhi ya watu wa familia, familia yake ni familia ya GSM, kwa hiyo wapo familia waliokuja.
Ndugu wa karibu. Ah, sawa sawa.
Sababu mwanzo walikuwa wawakilishi kutoka GSM waliokuja kuleta posta. Kuna shughuli nyingine mbili mbili ngapi ziliendelea hapo katikati kabla ya hii kwa live.
Kwa hiyo Mama Mobeto tunasema kinachoendelea hapo ni sherehe sherehe tu, lakini jambo jambo lishapita.
Ni sherehe sherehe. Azizi na Hamisa ni mke na mume tayari muda mrefu.
Oyo, wenye husda na husda zao.
Tena wenye chuki na chuki zao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kama miezi mingapi tangu imefungwa?
Miezi Hamisa baada ya kutoka kwao kulikuwa fika miezi 4 hivi nadhani. Mambo mengi naona hayo mavideo, ni muda mrefu vitu vilishafanyika.
Kwa hiyo umefunga ndoa ni
Ni vitu vina ambavyo sasa hivi tu viko program, lakini vitu vingi vilishapita.
Basi kwa ufupi tusikuchoshe, asante sana mama, hongera.
Yes, kama ulivyosikia, hayo ni mahojiano ambayo yaliweza kufanyika na huyu alikuwa ni mama mzazi wa Hamisa Mobetto ambaye yeye amekwisha kuthibitisha kwamba ndoa ilishafungika takriban miezi 4 iliyopita, na watu ambao wa karibu ambao waliweza kuhudhuria sherehe hiyo au watu ambao pia walisaidia katika masuala mazima ya posa na vitu vingine kama hivyo ni watu kutokea GSM, kwa sababu tunajua kabisa GSM ndo moja kati ya familia yake ambayo pia anafanya nayo kazi, nikimaanisha timu ya Yanga, lakini pia tunajua kabisa CEO GSM na vitu vingine kama hivyo, na watu wengine wamekuwa wakiendelea kusimamia. So tuendelee kuwapa hongera, lakini pia tutegemee kuona kwa ukubwa zaidi kutokana na watu wengi kutaka kitu kiwe hadharani na sio kwa kuficha ficha kama ambavyo kimekwisha kufanyika. So tuendelee kusubiri, lakini pia na vitu vingine kama hivyo. Drop comment yako katika swala hili kwamba ni kwa namna gani umeona iko poa, lakini pia na vitu vingine hivyo. Endelea kutucomment sisi kama Wabobezi TV, lakini pia kupitia mkurasa wetu wa Instagram pamoja na YouTube utakuwa unapata update zote ambazo zinakuwa zinatokea zilidadi kabisa. That's my name.